Na vitu kama hivyo vinaweza vikatokea kwenye maisha yako, ikawa ni alama za maadui. Kwa jina la Yesu lenye nguvu na mamlaka zote duniani na mbinguni, chochote ambacho kinaishi kwenye mwili wako kwa njia ya maradhi ya aina yote kwenye huo mwili, ili kuwekewa alama ya kushindwa. Napoongea hiyo ganzi inasafiri sasa. Toka kwa mara ya kwanza, toka kwa mara ya pili, unafunguliwa hapa hapa, unafunguliwa hapa hapa. Achia vidole vyake, achia kichwa chake, achia miguu yake, ondoka kwenye hivyo vitu, achia kabisa, ondoka kabisa. Toka umeingia kwenye maisha yake umeleta shida, toka umeingia kwenye maisha yake umeleta tabu, toka umeingia kwenye maisha yake umeleta matatizo. Nakwambia inahama hiyo ganzi kwenye miguu, inaachia hiyo miguu yako, inaachia hiyo miguu yako, inaachia hiyo miguu yako, inaachia hiyo miguu yako ganzi, inatoka kwenye hiyo miguu yako ganzi, inahama kwenye hiyo miguu yako ganzi, inatoka kwenye kiuno ganzi, inatoka kwenye magoti ganzi, inaachia nyayo yako ganzi, inaachia kichwa chako ganzi, inaachia nyota yako ganzi, inaachia mwili wako ganzi, inaachia miguu yako ganzi, inaachia, inaachia ganzi, ondoka. Jambo ndani ya mwili wako umekaa nayo miaka mingi, hauna amani, umekaa nayo miaka mingi, usikii hisia yote. Sasa hivi inatoka, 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 inaachia, inaachia, inaenda, inateketea pamoja na mishale iliyotumwa kwa mishale, inaachia kiuno, inaachia miguu, inaachia miguu, inaachia miguu, inaachia miguu, hiyo ganzi inatoka, inaachia miguu kwa moto wa Yesu. Sasa hivi inaachia, inaachia miguu, inaachia kiuno, inaachia kichwa. Tembea, anatembea, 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 hiyo ganzi inatoka, anatembea, anatembea, atatembea, atatembea, atatembea. Sasa hivi inatoka kwenye miguu yake, inaachia miguu yake, inaachia miguu yake, ganzi ya kichaa walio mikono yako haitoshi, mpe Yesu mikono yako ya baraka. Sema kuanzia leo niko salama kwenye afya yangu. Sema kuanzia leo niko huru kwenye afya yangu kwa damu ya Yesu aliye hai. Alihisi amepakwa kitu kwenye uso au alihisi kuna vitu vinatembea kwenye uso. Mungu anasema niseme na hao watu. Kaisi kuna wadudu wanapita kwenye uso wako. Na toka walipohisi hivyo kila kitu kilikufa kwenye maisha yako. Sogea hapa sasa. Mungu anaenda kukusaidia. Tulia tu mama, tayari Mungu amesha. Sogea hapa sasa na kitu Mungu anataka kukifanya. Na usiwe na wasiwasi. Na sasa hivi kuna kitu kwenye mwili wako utapona kabisa. Na ukipona ushuhudie sasa hivi. Umeishi kuna kitu unapakwa. Na toka ulipohisi kila kitu kiliharibika. Kuna kitu ambacho umewekewa. Na kuna kitu Yesu anakifanya. Fungua moyo wako ndani. Huu ni uponyaji. Ukikaa sawa sawa, unaupokea sasa hivi. Na hiyo roho ya giza uliotupiwa kwenye sura yako, moto unatembea. Achia. Mwachie huyo mama sura yake. Mwachie sasa hivi. Toka mmetembea kwenye sura yake, kila kitu kilikufa.
Kila kitu kilipotea, nyota yake ikazima, nyota yake ikaharibika. Kwa mara ya pili toka kwa jina la Yesu. Tayari Mungu anatembea ndani yako. Unasikia kuna vitu vinatoka kwenye sura, vinaachia uso wako, na wakati vinaachia unakuwa mzima na mipango yako inafunguka na vilivyopotea vinarejea. Unasikia moto wa Yesu uko ndani yako kwa jina la Yesu aliye hai. Unafunguliwa na nuru inakujia. Tuseme wote kwa pamoja, sema: E Bwana Yesu, asante kwa kunisaidia, asante kwa kuniponya. Amen. Yesu amekubariki. Sasa sogea, nataka Mungu akusaidie. Hebu na uomba moyo wa ndani kabisa. Sasa hivi atainua kichwa vizuri, sasa hivi shingo itakaza vizuri. Wakati wa ujauzito nilimpeleka kwenye bwawa la maji katika tumbo lake. Ninaamuru sasa hivi huyu mtoto, kusudio mlilompa kutoka kwa shetani, sasa hivi ninaachia shingo lake kupitia huyu mama, na anaanza kuimarika shingo sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Na wewe adui, toka, ondoka ndani ya mama yake, na umwachie huyu mtoto, na umwachie mtoto, na mtoto namwachia shingo, na mtoto namwachia shingo yake, na mtoto anaimarika shingo yake, na mtoto anasimamisha shingo yake, anasimamisha shingo yake, anasimamisha shingo yake. Shika sawa sawa. Sasa huyu mtoto Yesu anamjua vizuri. Natamka uzima, achia huyo mama, achia na mtoto, ng'oka sasa, ng'oka kwenye maisha yake, achia sasa hivi, achia huyu mtoto, teketea sasa hivi, haribika sasa hivi, haribika sasa hivi, teketea sasa hivi, achia shingo ya mtoto, achia awe mzima, toka kwenye maji ya kisima, toka kwenye maji ya kuzimu, toka sasa hivi, toka sasa hivi, toka sasa hivi, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya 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 Yesu aliye hai, achia shingo yake, achia imarike, ataishi, ataona mwanga. Jina la Yesu aliye hai. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina. Inua vizuri sasa hivi. Sema amina, ubarikiwe. Yesu anaweza mambo yote. Yesu anafanya mambo yote. Sema amina, ubarikiwe. Shingo itakaza sasa hivi, itakuwa vizuri. Hakuna kinachoshinda Yesu. Mara ya mwisho ulipima pressure lini?
Nilipima nikakuta 144/80.
Na kisukari?
Sukari sina.
Hauna. Mwili unaosikia?
Ndio, naenda mbio.
Unaenda mbio. Sasa Mungu anataka akuponye kwa sababu hili tatizo halikuwapo ndani yako. Sawa eh? Na leo hii Mungu atakuponya. Kilichokutokea kikaharibu maisha yako, Kilichokujia kikaribu afya yako, ulivyokipokea tu, ulivyokiona tu, kikageuza ratiba za maisha yako. Ninakuita joka na uachie maisha ya huyu mama sasa hivi. Mkataba kupiga na radi inatoka kwenye macho yake, inatoka kwenye moyo wake, na nyota yake unaachia, na kila kitu unaachia kwenye maisha yake. Sasa achia ule mji, unaachia wale watoto, unaachia ile nyumba, unaachia hiyo afya, unaachia baraka zote. Toka! Ulimtega njiani, mlimtumia njiani, mkamfunga njiani, mkamletea maradhi ya kishetani. Joka la kuzimu, toeka sasa! Ndio, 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 ondoka, ondoka, ondoka sasa, achia sasa, ondoka sasa. Hauna nafasi kwenye afya yake tena, hauna nafasi kwenye mwili wake tena, hauna nafasi kwenye moyo wake tena, hauna nafasi kwenye afya yake tena, hauna nafasi kwenye mwili wake tena, wala kwenye nyumba yake, wala kwa watoto wake, wala kwa mjukuu wake. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, presha toka, achia afya yake, achia riziki yake, achia matokeo yake, achia kila kitu chake, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka za Yesu, kwa jina la Yesu, potea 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 jina la Yesu. Naam,
Mabega yamepatapata huku kidogo.
mpe Yesu tena mikono yako yenye nguvu kabisa. Mpe Yesu mikono yako ya baraka kabisa. Nenda ukakae mama, na Mungu amekuponya leo. Hebu rudi na furaha yako kwenye kiti chako, sema Yesu ameniponya leo. Mpe Yesu tena mikono yako yenye nguvu kabisa. Nini kimetokea kwako baada ya maombi sasa hivi?
Nilikuwa nasikia ganzi ya miguu muda mrefu,
Kwa muda gani? Miaka, miezi?
miaka mingi, ndiyo,
Miaka mingi, mitatu, minne,
mingi mirefu sana,
mingi haukumbuki. Imekutesa sana.
ndiyo sana, miguu imeacha, ndiyo, nimepona, ndiyo, ndiyo.
Sasa hivi unasikiaje miguu yako baada ya maombi ya sasa hivi? Umepona kabisa. Miaka mingi umepata uponyaji kirahisi. Hebu mpe Yesu mikono yako.
Najisikia nafuu,
Unajisikia nafuu? Umepona kabisa, umepona kabisa.
nimepona. Ndiyo.
Wapi palikuwa na shida?
Vidole gumba viwili hivi vikubwa.
Vidole gumba viwili vikubwa.
Ndiyo.
Kwa muda gani?
Miaka 2.
Miaka miwili.
Ndiyo.
Sasa hivi havina ganzi tena.
Havina.
Miaka miwili, vidole vivyo tu gumba viwili
Vidole gumba tu viwili.
viwili ndio vilikuwa vinasikia ganzi.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo maombi ya sasa hivi umepona kabisa.
Nimepona.
Nani anaponya jamani? Mpe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa.
Naumwa kidole hiki cha kulia.
Kidole cha kulia kilikuwa na nini?
Kilikuwa kinauma tu, kila nikiamka usiku nilikuwa nasikia kinakufa ganzi.
Kinakufa ganzi chenyewe usiku tu ndio kinakufa ganzi. Kwa muda gani?
Kwa wiki kama mbili tu.
Kwa wiki kama mbili. Sasa hivi nini kimetokea mama?
Sasa hivi kimepona kabisa.
Umepona kabisa. Hebu inua mikono, shika namna hii kwa nguvu kabisa. Uko vizuri kabisa, usikii tena ganzi.
Vizuri kabisa. Sisikii tena ganzi.
Nakwambia na uchumi wako umefunguka leo. Mpe tena Yesu mikono yako yenye nguvu. Nani anaweza vizuri jamani? Ndio. Ehe mama, nini kimetokea kwako?
Kwa kweli namshukuru Mungu, najisikia vizuri. Maana kwa kwanza kwenye mguu mzima na mkono kwenye nyayo kulikuwa kama imevimba vile.
Kama umevimba upande mmoja wote
Kwa mpaka kwenye nyayo za miguu.
mpaka kwenye nyayo za miguu,
Na siwezi kukaa kwenye nani baridi.
huwezi kukaa kwenye baridi. Sasa hivi hivi Yesu amekuponya.
Namshukuru Mungu.
Umesumbuliwa kwa muda gani?
Miaka kama 3.
Miaka 3 ndio ulikuwa unasumbuka, ulikuwa huwezi kutembea vizuri, Ulikuwa huwezi kukimbia, sasa hivi unakimbia vizuri.
Nasumbuka. Kutembea Kimbia nakimbia, si umeona?
Hebu kimbia tena nikuone vizuri. Mpe Yesu tena mikono yako.
Nilikuwa nasikia ganzi kwenye miguu na mikononi.
Miguu na mikononi imeshikilia sana,
Ilikuwa inashika inaacha.
inashika inaacha.
Ndio.
Kwa muda gani?
Kwa muda wa miaka 5.
Miaka 5.
Ndio.
Inashika inaacha kwenye mikono na miguu.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi unasikia
Sasa hivi nasikia imepoa.
imepoa kabisa.
Imepoa, ndio.
Hebu mpe tena Yesu mikono yako. Unajua ungelewa kitu kinachoelewa, usingepiga makofi ya udhaifu namna hiyo. Patie tena Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa, na Yesu anakubariki. Hey, karibu mama.
Mimi nilikuwa na ganzi kwenye vidole, nikifanya hivi vidole havinyoki, vinang'ang'ana.
Kwenye vidole havinyoki kabisa, having'oki namna hiyo.
Ndio, lakini vilikuwa vinyoki, nikiweka hivi vinabaki hivi hivi.
Kwa muda gani? Vinabaki hivyo,
Lakini namshukuru Mungu vimenyooka, nafanya vinanyooka, vinaenda vizuri.
vinaenda vizuri sasa. Hiyo shida imekutesa kwa muda gani?
Huu ni mwezi wa pili.
Mwezi wa pili.
Ndio baba.
Lakini leo Yesu amekuponya sasa.
Leo Yesu ameniponya, namshukuru Mungu.
Hebu mpe tena Yesu mikono yako yenye nguvu. Tukuze Yesu kwa mikono yenye nguvu kabisa. Inatolewa huko kwa damu ya Yesu. Achia, mwachie nyota yake. Uliizima katikati ya uchawi, uliizima katikati ya ushirikina. Toka huko, mwachie huyo mama. Ndio, ndio, ndio. Kwa nini mnatesa watu? Kwa nini mnawahamisha watu kwenye baraka zao? Kwa nini mnawahamisha watu kwenye amani yao? Nakwambia anapona huyo wako, unaachia maisha yako kwa jina lake sasa. Nakwambia Elisa, rudi hapa kwa damu ya Yesu aliye hai. Nakwambia rudi hapa, toka katikati ya watu wabaya, toka katikati ya watu wabaya, watu wabaya, toka katikati ya sherehe za kichawi, toka, toka. Nakuita kwa jina lako, nakuita kwa jina lako, nakuita kwa jina lako, nakuita kwa jina lako. Nakwambia mwachie huyo hapa. Unataka kumwachisha kazi, toka katikati ya watu wabaya, toka sasa hivi, toka, msogeze huko, toka, toka katikati ya watu, unatolewa, mwachie, mwachie, toka sasa. Mmetesa maisha ya watu, mmetesa baraka za watu, mmetesa amani za watu. Nakwambia anarudi kwenye nafasi yake, anarudi kwenye nafasi yake. Umempeleka shule, umempeleka kwa watu wabaya, umempeleka kwa watu wabaya, mkamfanyia kikao siku hizi kwenye sherehe zenu ukampeleka. Leo tunamwaga haraka, toka kwa watu wabaya, toka kwenye sherehe, kwa narudi sehemu ya sasa hivi. Jina la Yesu, jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema leo, leo hii, sema natoka kwenye hivyo vikosi kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema leo hii natoka huko kwenye hivyo vikosi vya nguvu za giza kwa njia ya ndoto, kwa jina la Yesu aliye hai. Ndoto za kuzimu zilizokamata maisha yangu leo zimeniachilia kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Zimeachia afya yangu kwa jina la Yesu aliye hai, vimeachia nyota yangu, vimeachia mipango yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Fungua moyo wako. Utatawala kwenye maisha yangu, hautaendelea kuishi kwenye maisha yangu kuanzia leo. Sema kwa damu ya Yesu niko huru, kwa nguvu za Yesu niko huru, kwa mamlaka za Yesu niko huru, kwa utiisho wa Yesu niko huru. Sema mambo magumu kwenye maisha yangu hayataendelea kuwepo tena kwa damu ya Yesu aliye hai. Hebu mtu mmoja amshangilie Yesu kwa mikono yake. Na Yesu awe baraka kwako. Ninakwambia leo umepokea kwa ushujaa sana, umepokea yaliyo ya Mungu na umeona yaliyo ya Mungu.